Asante wananzengo Wagara, mababu wa kivita. Basi huku niliko mimi, huku ni amani amani tu, ni amani amani, kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Amani amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago. Wanasema huko nchini Ukraine kama dadangu Wagara anavyoniambiaga kwamba bwana Mpoki, huku tuliko sisi hatukuli wala hatukunywi kama peponi. Huku tuliko sisi hatukuli wala hatukunywi kama peponi. Sasa nchini Ukraine kipigo kinaendelea, wala mambo yao hivi vikao vyao wanavyokaa hivi, wanakaa vikao vingi kama wachawi, ni vikao vya kawaida na hakuna ajenda ya muhimu iliyodiskasiwa katika umoja huo, umoja wa kujihami huo, umoja ambao ulituondolea ndugu yetu, umoja ambao ulituondolea kiongozi wetu, namzungumzia Muammar Colonel Gaddafi. Hatuwezi kuwasamehe wazungu, hatuwezi kuwasamehe kwa kutuondolea kiongozi wetu Muammar Colonel Gaddafi. Dhambi hiyo hiyo ni sawa na ile dhambi aliyotuondolea kiongozi wetu Haile Selassie, wakamuua, mwisho wa siku akamzika chooni. Hatuwezi pia kuwasamehe kirahisi. Dhambi ni ile ile. Sasa Zelensky nadhani alikuwa amejichanganya vibaya, na mpaka hapa tayari maji ni ya shingo. Mpaka hapa tayari maji ni ya shingo, na ndio maana mwezi wa tatu, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na mwezi wa tatu nisema kwamba Marekani na Umoja wa Ulaya hawana mpango maalumu dhidi ya vita vya Ukraine. Hawana mpango maalumu wa kumsaidia ndugu yao, maana ni ndugu yao yule Volodymyr Zelensky. Hawana mpango maalum. Yaani wanaweza akaamka na hili, kesho akaamka na lile. Moja ya taarifa ambazo mimi nimezipata ya kwamba anasema kwamba Marekani ameishiwa, yeye mwenyewe pia kaishiwa risasi. Yeye mwenyewe ameishiwa risasi. Taarifa ambazo zimetolewa na tovuti ya New York Times kwamba Marekani amesema yeye mwenyewe pia kaishiwa risasi. Sababu unaambiwa hakuna katika vita vya Urusi na Ukraine ama Urusi na Umoja wa Ulaya, vita hivi vinatumia risasi nyingi sana, vinatumia mabomu mengi sana. Yani ni vuruvuru, yani piga ni kupige, yani vita, yani watu wako busy sana. Na viwanda nchini Urusi viko busy sana kutengeneza vifaru, kutengeneza ndege, kutengeneza risasi, kutengeneza mabomu haya supersonic hizi. Unaambiwa viwanda nchini Marekani pia viko busy sana kutengeneza silaha za aina tofauti tofauti. Wanamtengenezea nani? Wanamtengenezea nani? Niliwahi kusema kwamba siku moja unapona China anaongeza bajeti ya ulinzi, kuongeza silaha zaidi. Marekani anaongeza bajeti ya ulinzi kuongeza silaha zaidi. Ukimwangalia Mrusi anaongeza bajeti ya ulinzi kuongeza silaha zaidi. Unapoona China yuko busy na mpango wa kuongeza mabomu ya nyuklia mpaka yafike, maana sasa hivi ana mabomu ya nyuklia 400. Mchina 400 tu. Sasa ana mpango, ameshakuja na mpango mwingine wa kuongeza mabomu ya nyuklia kufika 1000 mpaka ifikapo mwaka 2030. Sema nao mtaa ule wa pili kwamba mtajua hamjui sasa. Lakini pia Marekani, Uingereza na Australia wamekuja na project inaitwa AUKUS. AUKUS ni mpango mkakati wa kuanza kuunda silaha za nyuklia nchini katika kisiwa cha Australia, nchini Australia kwa ujumla. Mpango pia upo unasukwa. Na Marekani, kumbuka Urusi pia vile vile alivunja mkataba wa New START. Mkataba wa New START unaodhibiti uboreshaji ama utengenezaji wa nini? Wa mabomu ya nyuklia.
Duniani. Vladimir Putin alijitoa nadhani mwaka jana kama sikosea, alijitoa kabisa kwenye hiyo project. Na Marekani pia akasema hamna noma, liwalo na liwe, naye akajitoa. Kwa sasa hivi hujui Marekani anatengeneza ama atengenezi, hujui Urusi. Kwa sasa hivi kila nchi iko busy. Kwa hiyo nikasema wazi ya kwamba unapoona mataifa yako busy kuunda hivyo vitu, fahamu tu ya kwamba maslahi yote hayo, silaha zote hizo anatengenezewa binadamu. Anatengenezewa binadamu. Kauli ya Stoltenberg sijaitafasiri vizuri. Amesema kwamba kuliko Ukraine ishindwe vita. Kauli ya Stoltenberg, mkurugenzi wa umoja wa kujihami wa NATO, kuliko Ukraine ishindwe vita ni bora vita vya nyuklia. Bora vita vya nyuklia. Na mbali na kwamba wanampiga chini Zelensky, hawataki kumuunganisha pale, ila haimaanishi kwamba hawatamsaidia. Haimaanishi kwamba wamemtelekeza. Mbali na kwamba Zelensky anawaita mabosi wake wapuuzi, kawaita mabosi wake ni wajinga, lakini haimaanishi kwamba hawataacha kumsaidia. Lazima Zelensky ni kama mtoto hivi, anadeka deka. Myahudi, unajua Wayahudi wana tabia kudeka. Yaani Myahudi wao wanajiona wao ni so special kuliko watu wengine. Wao ni special kuliko watu wengine. Kumbe hamna kitu kama hicho. Sasa ana ile jeuri, unawezaje ukawaita viongozi wanaokufadhili wapuuzi? Kisa tu hawajakuunganisha katika umoja wa kujihami wa NATO. Unaitwa wapuuzi. Ni jeuri ambayo sio ya kawaida. Na unaambiwa kauli hiyo iliwaghadhabisha sana wa viongozi wa umoja wa Ulaya. Hawakupendezwa na kauli ambayo alitoa Zelensky, ambaye alitweet kauli hiyo kwamba kaita wenzake ni wapuuzi kisa tu hawajamuunganisha katika umoja wa Ulaya na hawajamwambia ni lini atamuunganisha. Wanasema mpaka ajirekebishe. Mpaka ajirekebishe. Kwenda mwana kwenda, mbembe nguru mbembe. Sasa ukiangalia tu ni wazi kwamba Zelensky mpaka sasa anapigika nchini Ukraine. Na hamna mbinu mbadala, hamna mpango mbadala ambao mkutano wa NATO umekuja nao kumsaidia ndugu yao Zelensky. Hakuna. Kwa mpango ni ule ule, kuendelea kumsapoti na kuendelea kumsaidia kwa namna moja ama nyingine mpaka pale wao wanavyoona, watakapoona inatosha. Wanaamini ya kwamba wanamsaidia Zelensky, wanamsaidia ashinde vita dhidi ya Vladimir Putin. Lakini kumshinda Vladimir Putin ni jambo ambalo ni gumu sana. Ni gumu sana. Ni kama ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Sababu Vladimir Putin anashambulia kila siku. Zelensky mwenyewe alishawahi kukiri, yeye mwenyewe Zelensky ameshawahi kukiri ya kwamba hawa mabwana sio watu wa kawaida, wanashambulia kila siku. Na baadhi ya mamluki wameanza kurudi makwao, baadhi ya mamluki wameanza kurudi makwao. Kwa sababu hatua hii ambayo Umoja wa Ulaya umechukua ya kumnyima ama kumzuia Zelensky kujiunga na umoja wa kujihami, umoja wa manyangunyangu, manake NATO imepunguza morali kidogo, imepunguza munkali kidogo. Nadhani kuna namna fulani wanatakiwa wafanye. Hata hivyo wamempa karibia hapa katikati, yani combine kama bilioni 2.5 hivi amepewa, na mifumo ya ulinzi amepewa. Na unaambiwa clusters hizo ambazo tunaizungumzia, hizo clusters ya mabomu ya clusters, mabomu hatari, mabomu ambayo yameshapigwa marufuku miaka mingi iliyopita tangu mwaka 2008 kwamba yasitumike tena, mabomu ambayo yani yanaweza yakaua watu wengi zaidi kwa wakati mmoja katika eneo kubwa zaidi. Mabomu hayo naambiwa tayari yameshafika nchini Ukraine. Tayari Ukraine anayo hayo mabomu, unaambiwa anayo. Sasa sijui kayatoa wapi, unaambiwa anayo na ameanza kuyatumia hivi ninavyoongea na wewe. Na suala la mabomu ya clusters, mabomu hatari zaidi ambayo yalipigwa marufuku, sijalisikia likizungumziwa kama moja ya ajenda katika kikao chao. Katika kikao chao hao manyangunyangu, sababu wanakaa vikao vingi. Sasa swala la mabomu halijazungumziwa, lakini nadhani bomu, mfumo wa ulinzi hatari zaidi wa ATACMS huo unaenda nchini Ukraine kutoka Marekani, na mabomu ya clusters pia yataenda nadhani kutoka labda Biden apate akili, lakini kumfariji Biden watapeleka pia hayo mabomu. Kama wamepeleka mabomu mengine, mifumo hatari ya ulinzi wameipeleka